Hii ni Love Life Academy na ni sehemu ambako utapata maarifa ya maisha ya mapenzi ambayo huenda ni changamoto kubwa kwenye maisha yako. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unahitaji upendwe na yule aliyekupenda au unahitaji upendwe na mtu ambaye asiyekupenda. Je, unahitaji upendwe na mtu ambaye atakuwa serious na wewe kwenye ndoa na uchumba? Ina maana kama unahitaji kupendwa, unahitaji matokeo mazuri kwenye maisha ya mapenzi, zingatia haya mambo. Haya mambo ninayokufundisha ni serious kwa sababu nimefanya utafiti nikagundua wengi leo wanaoteseka, wanaoumia, wanaosumbuka, wanaohangaika, wasiokuwa na matokeo, ina maana wamekosa haya mambo. Wewe ukiyanayo, ukiyajua mapema, ina maana yatakusaidia. Cha kwanza, lazima uwe na Mungu. Ninasema uwe na Mungu kwa sababu gani? Kumbuka heshima yako, thamani yako, mtu hawezi akakupatia kama hatakuwa na hofu na Mungu. Lakini pia kitu kinachoweza kukuvutia kwa watu wengi kukukubali ni pale unapomwogopa Mungu. Kwa hiyo watu hawaji kukuogopa wewe au kukuthamini wewe, bali wanamwogopa na kumthamini yule Mungu uliyembeba. Lakini kitu cha pili, huhitaji kukataliwa tena. Jifunze kutokuwa na mind ya mindset ya scarcity, yaani kwamba hivi nitakuwaje, hivi nitapata kweli, mbona mimi naenda kuzeeka sasa, mbona hatima yangu haifai. Kumbuka Mungu anatembea na watu wenye imani. Imani unatembea na uhakika, lakini kwa kuziungama dhambi zako na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini kitu cha tatu, kama unahisi umeachwa, umetelekezwa na huna thamani yoyote, jitahidi kusamehe na kuachilia na kuishi maisha ya dhiki. Kumbuka, kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unathamini mwili wako na kuweka mipaka na kufunga zipu kwenye maisha yako, ili si kila mtu anayekuja naye kwenye mahusiano ya uchumba au kwenye mahusiano unaanza kujiachia. Kumbuka, yeyote ambaye umeshajitoa, kuna possibility ya yule mtu kutokuja kukuoa na kuanza kukupuuza. Kwa hiyo jitahidi, zingatia na kuthamini maisha na sala za watu ambao huenda wanakuombea. Unajua watu wengi tunapotaka kuingia kwenye uchumba na ndoa, kumbuka kuna watu watakuwa wanakuombea, watumishi au ndugu zako au mama yako. Sasa hutakiwi kudisappoint na kuanza kujidhalilisha. Wengi leo wametoka vijijini wakiwa na maadili, lakini baada ya kufika mjini wakasoma na mitandao ikawakolea. Wengi wamebadilishwa na utamaduni kuliko dini ibadilishe utamaduni. Kwa hiyo.